Sanibonani Tanzania, good morning Tanzania, habari ya asubuhi Tanzania. My name is Martin, ninaishi South Africa, ninaangalia Mkoi TV, nafuatilia sana Mkoi TV, so usisahau kusubscribe Mkoi TV, bonyeza kengele and follow Mkoi TV. Mkoi TV is number one.
Mkoi TV.
Mimi naitwa Ramadhani Musa na hapa maeneo tulipo ni tupo maeneo ya Tandale kwa Tumbo karibu na Florida. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza kwa sababu naamini kwa sasa kuna Watanzania wengi, vijana wengi wananisikiliza. Naamini pia watajifunza kupitia mimi. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia. Nimesoma mpaka darasa la 7, lakini baada ya kufanya mtihani nikajikuta nimefeli. Nikawa nipo mtaani nafanya kazi hapa na pale. Familia yangu ilikuwa ni mzuri tu, na kutokana sijui masuala ya ujana sijui na nini, nikajikuta kwamba nimeingia kuna ushawishi wa vijana. Kulikuwa na mwenzangu, sijui kwa sasa hivi yuko sehemu gani, ambayo ndo nilijaribu kuwa naye katika tukio hili ambalo limenipata mimi. Baadaye mimi nikatoka nyumbani, lakini nilipotoka sikutoka nikiwa sawa. Nilichukua deki, nilichukua TV, nilijaribu kufanya vitu kama hivyo. Nasema ni makundi ndio amenisababisha niwe vitu kama hivi. Baadaye baada ya kuingia kwenye makundi nikashawishika kutoka Tanzania, kwa sababu tulikuwa tunasema wenyewe Tanzania maisha yake ni magumu. Hapo nilipoamua kufanya vitu kama hivyo, nikachukua deki nikauza shilingi 20,000. TV niliuza kwa jamaa gani sijui, bado sijamfahamu mpaka sasa hizi, lakini niliuza kwa bei ndogo sana. Hii yote ilikuwa ni tamaa ya kutoka Tanzania kwenda South Africa. Kwa hiyo ilivyofika baada ya kuuza ile TV nikajikuta na shilingi 50,000, na ile deki pia niliuza kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo pale nikawa jumla mfukoni na kitu kama cha shilingi 70,000. Lakini hata hivyo pia bado ikawa pesa yenyewe na nyumbani nimeshatoka, kwa hiyo sitegemei nyumbani tena, nipo katika mizunguko ya mtaani. Lakini maisha mtaani bado yanakuwa ni magumu pia. Nikijiangalia kwamba nimeshafanya ovyo nyumbani, nimeharibu, nitarudije tena nyumbani, nashindwa cha kufanya. Lengo letu kwa tutoke sisi, ndipo alipotuona jamaa mmoja akasema, nyinyi kama wazo lenu ni hivyo, basi mnaweza mkamuona pale kuna jamaa fulani anahusika na masuala sijui ya pasipoti. Na sisi tukikaa tukiangalia tukaona kwamba kuingia kwenye nchi ya mtu lazima uwe na pasipoti. Ndipo tupaamua kwenda kumfuata yule jamaa, lakini pia alituelekeza kwamba pasipoti hatuwezi tukapata sisi mpaka tuwe na shilingi 80,000. Nakumbuka sisi tuko watu wawili. Mimi nikijiangalia kwamba kutokana na maisha yalivyokuwa magumu, tayari ile shilingi 20,000 ambayo nilikuwa nimeuza nini ile deki, nimeshafanya matumizi ya kula na vitu vingine. Pia ukiangalia hata malazi yetu, sehemu ya kulala, huduma pia bado ndogo. Wakati huo pia nashindwa jinsi gani ya kurudi nyumbani ya yote hayo. Ndipo iliponipelekea kabisa kwamba siwezi nikarudi tena nyumbani, lazima niondoke. Sasa nikija kujiangalia nimebakiwa na shilingi 50,000. Yule mwenzangu alikuwa na shilingi 30,000. Ikaonekana pale imepatikana nini pasipoti ya mtu mmoja. Tukaangaliana na mwenzangu tukaona basi ngoja tujaribu kuiacha hii, halafu tuendelee tena mtaani kwa ajili ya kutafuta 80,000 ya mtu mwingine tena hapo. Kwa hiyo tukaacha pale ile shilingi 80,000 kama advance, kwa sababu lengo letu tutoke pale tukiwa kama tulivyo, mimi na mwenzangu tuko watu wawili. Tukaacha kweli na tukarudi zetu mtaani, tukaangaliana ndo tukasema kwamba hii pesa tena tunapataje, tunafanya nini ili tena tupate shilingi 80,000? Ndipo mwenzangu akaniambia jambo, kwa sababu yule mwenzangu alikuwa akai maeneo ya nani hapa, maeneo ya hapa nyumbani hapa. Yeye alikuwa anakaa Tabata. Ndipo aliponiambia kwamba sasa kwa vile wewe huko umeshafanya matukio makubwa katika familia yako, basi tuondoke nyumbani. Na kule pia tulivyoenda hatukufikia kule kwenye nyumbani kwao kwa familia yao. Tulikuwa tu tupo mtaani na mbali kidogo na makazi ya kwao au kwenye familia yao. Ndipo mshikaji wangu, nakumbuka kwa sasa hivi sijui yuko maeneo gani, lakini nakumbuka alinipa wazo moja na kweli tukalifanyia kazi hilo wazo. Aliponiambia kwamba tuvae jezi tuwe tunachangisha mchango, tunasema kama vile tuna mechi, lakini hatukuwa na mechi yoyote. Kweli tulifanya hivyo.
Tulivaa jezi na tukawa tuko mtaani. Baada ya kuwa mtaani, tukawa tunachangisha, mtu akija tunasimamisha magari, tunaambia sisi tuna mechi leo tunacheza. Kweli tunafanya vile, tukawa tunapata pesa. Lakini mwisho wa siku tunafanya vile asubuhi mpaka ikifika jioni tunajikuta labda tumepata shilingi 25,000 hadi shilingi 30 kwa siku nyingine. Lakini bado lengo letu lilikuwa halijafika. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo. Siku ya kwanza tulipata kama shilingi 30,000, nakumbuka ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tukafanya tena siku iliyokuwa imefuata, siku ya pili, lakini tulibadilisha mtaa kwa sababu tukaona tusije kama vile watu wakagundua kwamba sisi hatuna nia, hatuna michezo na nini, tukaenda mtaa mwingine. Baada ya kufika mtaa mwingine tulifanya kama kweli tulivyokuwa tumefanya jana yake. Pia siku ya pili hatukupata pesa kabisa, tulipata shilingi 20,000. Tukajumlisha na ile, bado lengo alikuwa halikutimia. Tukafanya hivyo tena siku ya tatu tukapata, nakumbuka tulipata kama shilingi 17,500. Pale tuliangaliana na tukasema tunafanya nini kwa sasa hivi. Yule mwenzangu alikuwa ni mimi wa kunipa ushauri sana, kwa sababu nilitoka nyumbani kwa sababu yake, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa dhati. Ndipo aliponiambia masuala hayo yote. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuitikia nini tukifanye, lakini aliniambia tena kitu kingine tukifanye. Akaniambia tuchukue picha pale nyumbani kwao. Nakumbuka kulikuwa na picha, sijui ni ya jamaa yake gani au sijui ni ya mshikaji wake gani mwingine. Ananiambia hii picha tuichukue, tujaribu kubadilisha mfumo tena wa kupata pesa. Hapa ndugu yangu Ramadhani, lazima tuondoke. Haya maisha ya Tanzania sio mazuri. Nakumbuka aliniambia vitu kama hivyo. Baadaye ndipo alipoamua kuchukua ile picha na kuweka kama msalaba. Yaani anamaanisha yule mtu amefariki. Tuichukue ile picha tupite nayo mtaani, tuseme ni mtu wetu, rafiki yetu, ndugu yetu amefariki, tunahitaji msaada. Kweli kweli tulichukua daftari na peni, tukafunua kama ukurasa 3 hivi. Kwa kutaka watu ambao tunawafuata waamini kwamba kweli hili ni tatizo. Tuliandika majina, nakumbuka ilikuwa kama majina 6. Tuliandika pale na watu ambao walikuwa wametoa vile viwango vya pesa. Tuliandika aliotoa shilingi 2000, 3000, 5000. Ndipo zile tulikuwa tumefanya tu kama kufanya, lakini hakuwa mtu yoyote aliotoa zile pesa. Ndio tukaanza pale kuingia kwenye saluni za kike, tunawaonesha nani katoa mchango na ile picha pia tunaonesha. Ndipo wale wanapokuja pale kama wanaamini, wanaendelea tena na wale kutoa. Kija kuangalia kuna daftari, huyu katoa 5000, sijui katoa 2000. Wanaamini kabisa kwamba kile kitu tunachokifanya sisi ni cha ukweli na ni cha haki pia. Ndipo naye anapochukua ile pesa anatukabidhi. Pesa nakumbuka alikuwa anaishika yule rafiki yangu. Mimi nilikuwa ndo naonesha ile picha na daftari, mimi ndo kama mwandishi, ila pesa alikuwa anaishika yule rafiki yangu. Kwa hiyo hatukuishia hapo. Tunatoka tena tunaenda maeneo sijui ya sokoni. Kama tukiliona ile gari zuri zuri, tunaamini kwamba ile gari labda sijui ni la bosi, sijui la nani, tunasimamisha, tunamuonesha, tunaomba pale msaada, anatugea. Siku nyingine nakumbuka siku ya kwanza kuna bosi mmoja alitugea kama shilingi 30,000. Wengine akitoa shilingi 5,000, 2,000 hadi 1,000. Wapo watu walikuwa wanafanya hivyo. Baadaye kweli baada ya kufanya hivyo tukawa tunaingia hata maeneo ya masokoni, saluni za kiume. Watanzania ni watu wakarimu sana, nashukuru walikuwa wametuchangia pesa, tulipata kweli za kutosha. Tukuja kujumlisha za mchango wa mara ya kwanza wa mpira na hivi pia tulivyokuwa tumekuwa tumefanya, tukapata pesa nyingi. Lakini Watanzania ni watu wa kujitoa sana, walituchangia, lakini pia tukapata pesa za kutosha. Tuliangalia zile pesa tulipata kwenye mchango wa kwanza wa mchango wa mpira, tukaja kujumlisha na hizi huku kuna upande wa mchango wa kifo, huku tulipata pesa nyingi sana za kutosha.
Lakini laiti kama Watanzania wangejua huu mchango wanaotugia sisi au ule mchango ambao waliotugia sisi, wangejua kwamba kitu tunachokifanya sio cha ukweli, sijui wangetufanya vitu gani sisi, sijui. Lakini tulipata pesa, baadaye tukaamua kuondoka na ule mshikaji wangu. Lakini kabla tujaondoka tukapitia kule kwa ule jamaa ambaye tulimpa ile advance shilingi 80,000. Lakini baada ya kwenda kule tukaambiwa huyu jamaa hapa katoka. Na pia hatukukumbuka kwa siku ile ya kwanza wakati tunaacha pesa labda tumuombe namba ya simu na nini, vile vikawa hatukukumbuka kufanya vitu kama hivyo. Na vile tulivyoambiwa kwamba hapa huyu jamaa hayupo tena, ameshaondoka. Na sisi lengo letu ilikuwa ni kuondoka tu. Tukasema sio mbaya, haitusumbui tena kwa vile pesa tumeshapata. Basi sisi hapa tunachokiangalia ni safari tu. Ikawa pale ile 80,000 ya mimi nilivyokuwa nimeuza ile deki TV na ule mshikaji wangu pia na ile shilingi 30,000 tulivyojumlisha ikawa ile hela tukampa jamaa, hatukuliangalia tena lile. Kwa vile tumeshakuwa na pesa hizi, sisi hapa ni kuondoka tu. Tulienda kwa yule jamaa, nakumbuka ilikuwa ni asubuhi. Tukaenda ndo tukaambiwa ripoti hizo. Basi tukaondoka kwa mshikaji wangu. Sijajua mpaka sasa hivi mshikaji wangu yuko maeneo gani, lakini inaniuma sana. Basi baada ya kwenda kule, alikuwa na mabegi mawili nakumbuka ya mgongoni. Na mimi nyumbani nilikuwa nimetoka na nguo kama 4, mashati mawili, nilikuwa nimeondoka pale na kaptula tu fupi hizi. Nimeondoka nazo kule, nikachukua na yule kule jamaa akawa amenipa ile begi, nikatia nguo zangu na yeye tukaondoka mbele. Ndipo pale sasa ikawa safari yetu inaanza ya kuelekea South Africa. Basi pale tukawa tumeelekea, lakini rafiki yangu alikuwa na furaha sana ya kutosha baada ya kuziona zile pesa. Akawa ananiambia kwamba South Africa hapa mwanangu tunaiona. Kwa Madiba hii hapa hii, kwa Mandela hii hapa hii, Bondeni hii hapa hii South Africa. Lakini kweli tukatoka pale na mabegi yetu tukaelekea hadi wapi, mtaa mmoja na Mbagala. Kule ndiko anakopatikana magari ya kusini. Lengo letu tukasema sasa tukitoka hapa tunaondoka hadi Mtwara. Na tukifika pale Mtwara sisi hatukuwa tujui kwamba tunalala vipi, tunafanyaje, tulikuwa tunakiangalia sisi ni kufika tu South Africa. Basi tukaanza safari pale. Ilikuwa ni siku ya pili. Ile siku ya kwanza ilikuwa tumejiandaa, tukaenda kulala Mbagala pale. Pale stendi pale kuna lala magari ya kwenda mkoa. Tukalala pale kwenye booking zao. Tukalala mule ndani. Ilipofika siku ya pili, kwa sababu ilikuwa ile siku ya kwanza tulikata tiketi zote, mimi na ya yule rafiki yangu. Tukapokelewa pale na baada ya kueleza sisi tumetokea huko wapi mitaa ya Tabata. Kweli baada ya kufanya hivyo tukajikuta asubuhi yake tumeingia kwenye gari ya Mtwara. Ile gari nakumbuka ilifika pale kama saa 12. Mimi binafsi usiku kucha nilikuwa sijalala. Nafikiria kwamba South Africa sisi kweli tutafika, Bondeni tutafika, kwa Madiba sisi kweli tutafika. Nilikuwa nawaza sana vitu kama hivyo. Ila gari ilipofika saa 12 ikawa abiria pale tumeingia, tukalakia sisi kuweka mabegi yetu yale ya nini ya mgongoni zenye nguo mbili tatu zetu, tukaingiza kwenye gari. Na sisi wenyewe pale ndo tukatoka nje tukachukua mikate, maji na pesa tukaweka mule mule kwenye begi. Tukafanya hivyo. Ilipofika kama saa 2:30 safari sisi ikaanza kuondoka Mtwara. Kweli saa 2 ile gari ndo ikaanza safari. Ikawa mimi nina hamu ya kufika maeneo kama hayo. Tukafika mara kidogo gari ikaanza kuhesabu vijiji. Ikafika sehemu moja nitasomanga hiyo hadi sehemu moja nakumbuka pale wanaita Nangurukuru, pale abiria huwa wanashuka wanakula pale chakula, alafu safari inaendelea. Lakini kwa sisi tulikuwa kama vile tunajistukia, hatukushuka sisi kwenye gari. Kwa vile tulikuwa tumechukua ile mikate, biskuti, maji, tukabaki mule ndio tukawa tunakula hivyo vitu. Pia tulikuwa kama vile tunajibajeti, kwa sababu huko tunakofika tujajua kwamba ni shilingi ngapi na nini. Basi Ilipofika pale Nangurukuru watu wakawa wameingia ndani baada ya kumaliza kula, gari ikapiga honi, watu wakaingia kwenye gari, ndipo tukaanza tena safari ya kuelekea Mtwara. Tukafika sehemu moja wanaita Lindi mkoani, tukapita mpaka sehemu moja wanaita tena Mnazi Mmoja. Kuna mzani pale nakumbuka gari iliingia ikapima, kulikuwa na askari, lakini bado kutokana na sisi vitu ambavyo tulikuwa tumevifanya, tukaona kama wale askari wanaweza kujua nini sisi kinachoendelea kuhusu safari yetu. Baadaye gari ikawa imekaguliwa tu kiaina nyingine, tukatoka mle ndani ya mzani ndo tukaanza safari ya kuelekea Mtwara. Ila sasa tulipofika Mtwara tukaingia kwenye hoteli hizi migahawa migahawa tu, tukaingia tukala pale chakula, tukauliza wali bei gani, sijui ugali nini. Tukapita tukakuta pale ugali unauza shilingi 1000, wali 1200, chai shilingi 200. Kutokana na sisi hela ndo hivyo na bajeti pia, tukaagiza pale ugali, tukanywa na chai, tukalala pale. Asubuhi ilivyofika ndio tukapanda pale magari ya kuelekea huko mpakani. Tulipofika pale mpakani pale tukakuta kuna mitumbwi mitumbwi, sijui maboti, kwa sababu tukakuta pale kuna maji, kuna mto mmoja unaita mto Ruvuma. Kwa hiyo tukaambiwa sasa hapa ndo mpakani kati ya Msumbiji na Tanzania. Kwa hiyo tukaambiwa sasa mkivuka tu haya maji kule mnakoenda mbele ndo mshafika Msumbiji. Kweli tukapanda pale kwenye boti, ile boti pale tukaambiwa kila mtu mmoja analipa pale shilingi 1500 mpaka kufika kule ng'ambo. Na watu kweli watu tulikopo wengi wengi kweli kweli, mengine anaenda anarudi hivyo. Basi tukapakia sisi mule, lakini rafiki yangu alikuwa amepanda boti nyingine na mimi nimepanda boti nyingine, lakini zote zilikuwa zinaelekea kule kule. Tukafika pale tukashuka. Baada ya kushuka pale ndo tukaanza safari. Sasa kule tulipofika mbele kule tukakutana mapikipiki, yani kila kijiji wapi unakuambia wapi wewe unakotoka kwenda kijiji gani kijiji gani, wale ni kama bodaboda walivyokuwa bodaboda wengine wa huku. Kwa hiyo baada ya kufika pale ikawa ndo kuna mabodaboda wanatuuliza mnaelekea sehemu gani? Sisi ikawa kwa sababu kule ni wageni na ndo kwanza tunafika, hatufahamu sasa pale tunajibu nini sisi. Basi tukaambia sisi kokote kile unakotufikisha tu mbele, yani ili mradi tuvuke hapa tu twende mbele. Akatwambia nyinyi kwani mnatokea wapi na nini? Tukajaribu kumuelekeza kidogo, lakini yeye alikuwa kuna biashara zake, ndipo alipoamua kutuchukua akatuambia kwamba nitakufikisheni kijiji kimoja pale mtajua, kwa sababu hapo hakuna magari, ila mbele huko ndo kuna magari. Ndo alipoamua pale kututoa sisi na kupeleka. Nakumbuka kuna kijiji kimoja cha kule kule Msumbiji mbele huko wanaita Chilindi, iko kijiji kipo ndani ya Msumbiji huko huko, kimechangamka changamka hivi, kipo vizuri. Basi jamaa alipotufikisha pale, yule bodaboda akatuchaji hela, nakumbuka ilikuwepo ametuambia kama shilingi 6,500 ni shilingi ya huku. Tukatoa pale zile hela 6,500, ila ilikuwepo ni mbali. Tukafika sasa. Baada ya kufika pale tena tumeshafika, tujui wapi tuanze, wapi tuingilie, nini tufanye. Kwa hiyo baada ya kufika pale, baada ya kushangaa shangaa nini hatuelewi, hatujui nini tukifanye, ndipo alipoamua yule bodaboda akatuambia kwamba subirini, kuna mtu pale naye ni Mtanzania pia, labda anaweza akakusaidieni. Ndipo alipoamua kuwasha pikipiki na kuelekea kule, lakini baadaye tukaona masaa yanazidi kwenda, muda unaenda, madakika yanakwenda, baadaye mpaka giza likaingia. Nakumbuka kwamba mabegi yetu hatukuwahi kuyafungua kwenye ile bodaboda, ikawa ameondoka nayo. Ndipo nilipomwambia kwamba yule mshikaji wangu twende tukalale kwenye kile kibanda au tupumzike kwanza, kwa sababu mpaka dakika hiyo njaa zikawa zinatuuma, hatujui nini pale tukifanye. Basi tukajipumzisha pale kwenye kibanda. Nakumbuka ilikuwa tumeenda pale kulala, ilikuwa kama kwenye saa tatu, baada ya hatuelewi nini tukifanye. Watu pale wengine wameenda kulala, wengine sijui wameingilia huku. Baada ya kupooza ule mji ndo tukaamua tukaingia kwenye kile kibanda kupumzika. Tunakuja kustuka asubuhi, Watu wanapita pita, pikipiki pale, baskeli, mtu anakwenda kule. Tukajikuta pale tumeamka, njaa zinatuuma kwa sababu jana yake hatukula. Hii tena asubuhi na hatujui nini tukifanye. Ndio nilipomwambia kwamba mshikaji wangu twende kwenye mgahawa. Baada ya kufika pale tukamwelezea yule mama shida zetu, kwa sababu walikuwa kidogo wanaongea Kiswahili lakini cha kupapasia, kwa sababu hawa walikuwa mitaa ya mpakani mpakani na Tanzania. Kwa hiyo Kiswahili walikuwa wanakifahamu ila sio kwa sana. Kuna lugha zingine, maneno mengine kwa tunapishana, hawatuelewani, lakini ndio hivyo hivyo. Baada ya kumwelekeza pale masuala nini, chakula, tuna njaa, tusaidie, tangu jana usiku hatujakula mpaka sasa hivi. Tukamwelekeza kidogo matatizo yetu, ndipo alipoamua kutusaidia pale chakula. Yule mama alikuwa ni mkarimu sana, alitugea chakula tukala tukashiba. Lakini lengo letu sisi ni kufika South Africa. Baadaye ule mgahawa wake ulikuwa una watu wengi sana, watu wengi wa kutosha. Muda mwingine watu wanakula au wanakunywa chai pale kwa kusimama. Alikuwa anapiga hela vizuri. Ndipo alitokea mteja mmoja alitoa hela, sijui ni shilingi ngapi, ila ni ya kule kule Msumbiji. Kwa hiyo baada ya yule mama kuchukua ile pesa kwenda kuchenji, ndipo tulipoamua sisi, lengo letu tulijua kabisa ni kufika South Africa. Na tukiangalia kwamba yule mama alikuwa na mfuko fulani wa kitambaa umeshonwa, alijaza mule hela nyingi sana, na alikuwa ameziweka sehemu tu ya wazi hivi. Kwa hiyo tukawa tumebonyezana mimi na yule rafiki yangu, tukasema hizi pesa lazima tuondoke nazo. Wakati hatujui kwamba zile ni shilingi ngapi, ni na nini. Basi yule mama alipotoka kwenda kuchenji ile hela, na sisi pale ndipo tumeamua kama tunachukua vile vyombo kwenda kuweka kule, lakini kumbe kule tunakwenda tunapopeleka vile vyombo baada ya kumaliza kula ndiko kuliko kuwepo na ule mkoba wa pesa. Tukachukua ule mkoba tukaondoka nao. Baada ya kuondoka sasa, sijui huku nyuma yule mama alikuwa anafanya nini tena, au hatukujua nani, labda yupi alikuwa amemzania amechukua zile pesa. Sisi hilo tulikuwa tuliwazi sana. Basi baada ya kuchukua zile pesa tukatoka sisi katika mji ule, katika kile kijiji. Kile kijiji ndio hicho cha Chilindi. Ilikuwa ni asubuhi, kulikuwa na baridi sana. Kwa hiyo ilipofika pale kweli tukachukua zile pesa tukaanza safari. Kijiji kilikuwa kina baridi ya kutosha, baridi sana. Tukiangalia na sisi tumetokea hapa Dar es Salaam, tumeshazoea mazingira ya joto, tukawa tumejikuta kama vile yani hali ya hewa hatuielewi. Ndipo alipotokea tena pale bodaboda mwingine, tukamwambia sisi atupeleke kijiji kinachofuata huko mbele. Alituuliza kijiji gani, kwa kuwa sisi kule mazingira na majina ya vijiji hatujui. Tukamwambia tupeleke tu, tukifika tutakwambia sisi hapa ndo tushushe. Kweli yule bodaboda akatuelewa, tukapanda kwenye pikipiki yake tukaenda na sisi bila kujua wapi tunakofika. Tukakuta tu kijiji kimoja kimechangamka. Tulitembea kutoka hapo Chilindi mpaka kuna hicho kijiji kama muda masaa 3.5, muda mwingine hadi takribani ya masaa 4. Basi baada ya kufika pale sisi tukashuka, tukampa hela. Baada ya kumpa hela, sisi tulitoa tu bila kujua hii ni shilingi ngapi. Akatuambia vipi change? Sisi pale ndo tukaangaliana tukasema, ah, kumbe hii hela labda tuliompa ni kubwa. Lengo letu sisi pale ni kutoka tu katika mazingira yale. Tukamwambia wewe nenda tu. Kweli yule akaondoka, sijui naye alikuwa amewaza nini. Basi tukakaa pale tunaangalia nini tukifanye. Tukakaa pale kwa muda mwingi. Tulifika pale ilikuwa kama ni saa 6 hivi nakumbuka. Sababu pale ni kijiji kile nacho kina umbali wa muda mrefu. Baada ya kufika pale saa 6 tukakaa mpaka ilipofika jioni, tunaangalia wapi tuelekee. Ilipofika mida ya jioni njaa tena pale zikaanza kuuma. Mpaka ilipofika kama mida saa 1:30 tukaingia kwenye mgahawa fulani, tukaagiza chakula. Tukamwambia wasitutulie kwenye sahani, atulie tu kwenye mfuko.
Kweli yule mhudumu akafanya hivyo, tukachukua kile chakula tukalipa hela pale, change tulirudishiwa ile pesa change, tukaichukua tukaondoka nayo, tukatia mule mule kwenye ule mkoba ambao tulichukua kule kwa mama. Tukaondoka, tukawa tumeenda sehemu fulani kama vile sehemu ya kujificha hivi, yani tukawa kama vile hatuna amani. Tukaondoka pale, tukakaa sisi, tukafungua vile vyakula, tukawa tumekula. Baada ya kumaliza chakula, yule rafiki yangu akanambia, basi unaweza ukanisubiri kwanza hapa ili mimi niulizie ulizie mitaa ya mbele huko wapi na vitu vingine. Ghafla nikajikuta pale mimi nimekaa kwa muda mrefu sana. Basi yule rafiki yangu akawa ameniacha pale, ameenda sehemu nyingine kuulizia mitaa ili kusudi kesho asubuhi tukiamka tujue wapi tunakuelekea. Lakini baada ya kufika muda kama saa 5:30 usiku, kwa sababu alikuwa pale ametoka kama muda saa 2 pale, ikawa pale nimekaa kwa muda mwingi sana, nimesubiri, nimesubiri sana kwa muda mrefu. Basi mpaka ilipofika mida saa 9 hivi usiku, bado yule rafiki yangu hajarudi pale, hajatokea. Lakini ghafla nikajikuta tumbo linaniuma, linaniuma chini ya kitovu. Likaa limeniuma, tumbo linaniuma, maumivu makali, maumivu makali sana, maumivu makali hapa chini ya kitovu. Tumbo linaniuma, ambao katika maisha yangu hajawahi kunitokea. Nikawa najiuliza, tumbo linavyoniuma au kwa sababu ya chakula tulichokula au kwa sababu ya ubaridi? Nikawa sipati jibu. Tumbo likaa linaniuma, linaniuma. Ndipo pale ilipofika mida saa 10 usiku nikajikuta kama vile nimepata afadhali kidogo, nikalala. Lakini sikulala kwa vile sijui na nini. Basi ilipofika kama mida saa 12 nililala. Basi ilipofika mida saa 11 asubuhi pale ikawa pale nimepigwa na usingizi wa kutosha, kwa sababu maumivu ya tumbo yalikuwa pale saa yameshapotea. Nililala, usingizi ulikuwa mzito mzito kweli kweli, yani ndugu mtangazaji. Kwa hiyo baadaye pale nilipokuja kuamka, nilikuja nimeamka kama saa 3 hivi asubuhi. Nikija kuangalia pembeni, ilikuwa ule mzigo wa pesa nimeweka kwa pembeni. Kuamka sijauona. Pesa zile hazipo tena. Nikazidi kuchanganyikiwa, hapa nilipo wapi na kukwenda wapi? Yani sasa zile ndoto tena za South Africa zinaanza kukata, sielewi. Umeona? Lakini kubwa zaidi kilichokuja kunistua, nakuta sehemu za maumbile yangu ya asili kumebadilika, kuna ukubwa kama wa ngumi mbili. Lakini kipindi nilivyoanza sio kama hivi sasa hivi nilivyo hivi, ndugu mtangazaji. Ilikuwa ni kidogo dogo hivi, ni mdogo. Lakini mpaka sasa hivi sijajua mwenzangu yuko maeneo gani. Ndipo pale sasa nilipoamua kuomba msaada, nikajitoa. Na vile vile nikawa nafikiria kwamba hii hali nilionayo, je, au ni zile pesa tulizochukua au ni chakula? Alafu nikawa nasikia sikia tu kwamba huko Mozambiki au huko Msumbiji kuna mambo ya ushirikina, watu wa huku sio, yani hawako vizuri. Basi ikawa na maswali mengi ya kujiuliza. Nikiangalia tena rafiki yangu sielewi hapa alipokwenda tangu ile jana usiku ilivyotoka, na kama hivyo unavyoona tena ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtangazaji, hapa nilipo na busha tena busha la kutosha. Baadaye sasa, baada ya kupata msaada au kuomba msaada, baada ya kufika hapa Dar es Salaam, nikafika nyumbani nikawaeleza yote alionikuta, wakanipokea, walinipokea vizuri tu. Ndipo walipoamua kunichukua baada ya kuona hali nilionayo, wakanipeleka hospitali kwa ajili ya kufanya operation. Kweli nikafanywa hivyo, nilikaa kama muda wa miezi 5. Hii hali ikanirudia tena kama mara ya kwanza. Hapo unaponiona mara ya kwanza kuwa ili busha alikuwa kama hivi, lilipungua. Ila hii sasa hivi limezidi, busha limekuwa kubwa. Ndipo bado naendelea kuumia sana. Naumia sana. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini ushauri? Mimi naona kwamba katika hali iliyonitokea hii Napenda kuwaambia Watanzania wenzangu, napenda kuambia wasikilizaji wa EFM kwamba tamaa sio mzuri, kutaka kitu kwa haraka sio kizuri. Mimi naweza kusema kama sijui ni utukutu pia sio mzuri. Natumaini kabisa kama ningekuwa na subira kuhusu maisha, na imani kabisa kwamba hili tatizo nilionalo la busha lisingekuwepo kabisa, kwa sababu maisha yangu sasa hivi yamekuwa ni ya shida. Nimeshafanywa dua, nimeshaenda kuombewa, nimeenda kwa waganga, lakini bado hii hali kama unavyoiona ndugu mtangazaji, bado ipo inanisumbua. Nimeenda kwa wataalamu wa mitishamba, wanaambia labda nirudi tena kule kule kwa yule mama nilikochukua zile pesa. Lakini sasa nafikiria kule sasa hivi nitakumbuka kumbukumbu za kule, kwa sasa hivi sina nazo tena. Na pia kama nitakumbuka, je, yule mama mimi nitamkuta? Kikubwa kwamba sikumbuki ule mtaa, sikumbuki wapi tena. Na nashukuru na pia nawapa pongezi Radio EFM kwa kunipa nafasi ya kuongea na Watanzania kwa matatizo yalionikuta. Pia na wasihi vijana wenzangu, na wasihi pia watu wa vijana kama wa umri wangu kwamba waache tamaa, waache wizi, waache tamaa ile ya haraka kwa maisha kwa ajili ya kupata kwa haraka. Hii yote mimi yasingenikuta kama nisingekuwa na tamaa ya maisha kwa haraka. Na nawashukuru sana, nawapenda Watanzania wenzangu wajifunze kupitia mimi haya yalionikuta. Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.